Wote mshamba la Edeni. Ule mti wa uzima alikuwa ni Mungu mwenyewe, na mti wa mema na mabaya alikuwa ni wote wawili wako mule. Anaambia hiyo mti ne mange pas. Hey! Neno linakolea. Sasa shetani yuko hapa, iko anazunguka zunguka koma kuwapata. Haleluya! Iko anatafuta jinsi ya kuwanasa, lakini hapa wanazungukwa na neno. Ile tunda wanajua hawatakula. Sasa shetani akaja. Haleluya! Iko anajifunza koma ku atre hapa awakamate. Akaja. Biblia inasema katika wanyama wote ambao Mungu aliumba, nyoka ndiye alikuwa mnyama mwerevu kuzidi wote wa wanyama. Na pia anasema Mungu alivyoumba, alianza chini chini, akapanda mpaka kaumba kitu cha mwisho kenye kufanana na yeye ambaye ni mtu. Kutoka hapa mtu ni Mungu. Kwa sababu mtu aliumbwa kwa mfano. Katika hao wanyama hawa, mnyama mwenyewe hana akili kuzidi wote. Unamjua? Vitoto vya chura. Vile vitoto vya chura vile. Si mnavionaga mai? Unaweza kuvizola vyote kaibeba kunyumba vyote vyote. Vyote ndivyo roho. Lakini hii samaki, kasamaki kamutoni hawezi fanya vile. Kuona tu kizunguzungu, kila mtu wake, kila mtu si vile. Lakini hii roho vyote tabeba kunyumba. Havinaga zero. Haleluya. Na mnyama mwenye akili ambaye alikuwa anazidi wanyama wote alikuwa ni nyoka. Na Biblia inasema huyu nyoka iko, huyu unayemuona, huyu ni nyoka aliyelaaniwa. Na Biblia inasema huyu nyoka alikuwa anatembea, alikuwa na miguu, angeongea. Shetani akasema huyu ndio kiumbe ambaye yuko karibu sana na Mungu. Akapitia nyoka. Nyoka ikasimama akaanza kusema, lakini ndani yake iko inkarne na shetani. Akaanza kusema, akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Unaona, anaanza unaona mtu akianza na ati ndio gisi Mungu alisemaka kwamba mnaweza mkakula hii matunda yote, lakini msikule hii ya katikati. Ati. Unaona? Mwanamke akamwambia ni kweli Mungu alisema tunaweza tukakula hivi vyote, lakini hiyo hapana. Shetani kwa sababu ameshaanza na ati, sema oh, mnafichwa mambo. Haleluya. Mungu mjanja nyie. Mungu anaficha kitu, unajua ni nini? Akaleta revelation. Anajua mkikula mutajua mema na mabaya, mtaanza na nyie kuumba, mtaleta watoto. Unaona ile ati inazala ile. Haleluya. Haleluya. Sasa alichokifanya shetani alifanya hiki. Hebu tuende na ujumbe. Mapambano kati ya Mungu na shetani. Karatasi ya 12 63. 12 63.
12:63. Shetani katika Eden, wakati yeye alipokuja kwa mara ya kwanza kwenye hili shambulizi kumshambulia mtu, hali akijua watoto wa Mungu Wamewekewa ngome kwa hili neno. Amen. Shetani alilishambulia neno.
Alianza kwanza, haleluya, mbele ya kuwapata alianza kwanza kushambulia neno kabla hawapate. Haleluya. Ndio najua hawezi kupata bila kwanza kubomola hapa. Anapobomola hapa ndio anakunasa. Akaanza kwanza kushambulia neno.
Kamwe yeye hakumshambulia mtu.
Alianza na neno ati.
Yeye alishambulia neno kwanza.
Ndio.
Mtazame yule mchongezi mjusi. Kile yeye anachofanya leo hii. Kitu cha kwanza, yeye hawezi kuliweka hilo aseme huyo sio mtu mzuri.
Unaona shetani jinsi alivyo mjanja, hawezi kukwambia ule jinsi iko na ubiri pale haiko mtu mzuri. Hatafanya vile. Atafanya nini?
Yule ni mtu mzuri.
Atakwambia ule ni mhubiri mzuri. Atakwambia Branham, huyu nabii wenu, hii ni mtumishi wa Mungu. Atakubali vile. Lakini sikiliza.
Lakini kitu pekee yeye anachojaribu kufanya, haizuru yule mtu ni mwema jinsi gani, ni kuwafanya walikane neno.
Neno. Haleluya. Atawafanya watu wasiamini vyenye yeye anasema. Lakini watasema ni mtumishi wa Mungu kama watumishi wengine. Lakini lile neno alilolisema anapinga. Ndio shetani anafanya. Atakuonyesha uko bien, mais parole yako ndio hatakubali. Atapenda kuionyesha kwamba haifai. Unaona ujanja wa shetani? Anashambulia kwanza neno.
Hicho ndicho kitu pekee anachotaka kufanya, kukufanya wewe ulikane hilo neno. Amen. Hivyo shetani alijaribu kushambulia neno katika bustani ya Eden. Hivyo ilimpasa yeye awe na kitu fulani sasa ambacho yeye angeweza kutumia. Amen.
Sasa, haleluya. Sasa wanafungwa wako katikati hapo, wanakingwa na neno. Neno la wakati wao linawazunguka. Sasa ili kubomoa hapa, atabomoa na nini? Inabidi alete nyundo, si vile? Si vile? Ili mwizi akukute ndani, unafunga lupango, atakuya tu ataingia kirahisi. Inabidi alete kitu ya kubomola. Bomola hii. Alibomolesha nini?
Kwa mwanadamu ambacho kingeonekana bora kuliko neno.
Yeye alileta kitu cha zaidi cha bora kwa mwanadamu kenye kinazidi neno kutamu. Haleluya. Kwa mwanadamu kenye kinazidiaka neno kutamu kwa mtu ni nini?
Ilimpasa yeye awe na kitu fulani ambacho kingeonekana bora kwa mwanadamu kuliko neno. Na je, unajua kile yeye anachotumia?
Anatumia nini?
Hoja.
Hoja. Haleluya. Tunaiweka hoja. Hoja si unasikia ati. Ati. Yaani ni kama unakamata kitu unataka kukidiliwe. Unataka kuvunja nguvu. Unakiwa na makali, unataka ukifanya kisiwe na makali ukitumia hoja. Mfano hivi nikivala kiatu ya hivi na mtu anasema sasa si kiatu ni kiatu tu. Kama unavala hivi na wewe unavala, si nyinyi wote mnavala viatu. Hiyo ni hoja. Biblia inasema ubatizo ni katika jina la Bwana Yesu. Yesu aliambia mitume wabatize katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mitume wakabatiza katika jina la Bwana Yesu. Hoja inakuja kati ya Yesu na mitume, nani mkubwa? Utaona Yesu ndiye.
Kati ya vya Yesu na vya mitume tufuate vya banani? Utaona tufuate vya Yesu kwa sababu Yesu ndio mkubwa. Hiyo ni hoja inakuya kuvunja nguvu. Ndio maana unaona madhehebu yote wanabatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu ndiye mkubwa. Siko na rezo kule, lakini haiko maandiko. Maandiko nasema wabatize mjina, bataje jina. Unaona, ndio neno, lakini hii ni hoja. Haleluya!
Amen.
Ni hoja. Shetani kwa kushambulia neno analetaka kitu wanaita hoja, na hoja inakuya mweye. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Malizia pale.
Kile tu ambacho tungesema akili ya kawaida, unaona?
Ni akili tu ya kawaida.
Hivyo hicho ndicho yeye alichotumia na kufanikiwa. Hivyo hicho ndicho yeye amekitumia wakati wote. Amen.
Ndiyo silaha shetani anatumiaka wakati wote, hoja. Kama wanafanyaka hivi sasa, ukifanya hivi probleme iko wapi? Neno limeshakatala huku, lakini shetani anatafuta hoja ili kile kitu kipate nafasi. Haleluya, haleluya. Kaa tuko pamoja mpaka pale. Angalia, niwape. Na pia nasema dhambi kubwa ambayo tunakuwaka nayo, le grand péché de nos assemblées, inakuwaka kutaka kuiga ulimwengu. Haleluya! Sisi kutaka kuiga walimwengu, ijapokuwa sisi tunaitwa kuwa watu wa mtindo wa kale. Sasa ili shetani akurudishe mulimwengu, atakuja na hoja. Shetani anaweza kukuvula manguo na unavala manguo na unaiona unavala huku umeshakuwa uchi. Nakwambia, unaona hii modeli, kwanza kuna joto, mapapa yako unaona unaona nilioneka nguo moja kanashona batayere pale mule milembe ndio kusanywa milembe mingapi tu, mama mzima anavala, hawezi jua kama yuko uchi. Kwa maana shetani alileta hoja, si nilibaya na kuna jasho, eh? Mbona ticha iko navala kapitula kasi ndio tunajua mimi kuzidi dokta. Unaona hoja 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 na ndio na kunasa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Leo niwapatie hoja nyingine. Nabii anasema nini kuhusu nywele? Nabii anasema, haleluya, mwenendo wa pili, karatasi page 865, karatasi ya 865 katika hiki kitabu ambao alikuwa namuona maswali. Usome swali kuanzia 173 hadi 174. Soma swali.
Ndugu Branham,
Ndugu Branham, haleluya. Huu kila wakati kulikuwepo na ujumbe wake, na shetani siku zote anapenda kubomoa kile kitu kwa kuleta hoja, na hoja itakuangusha kama upende kufuata kenye wanakuambia, kenye Mungu yuko anasema. Swali linakuja, ndugu Branham, je,
je, hii Timotheo wa kwanza 2:9 ina maana kwamba mwanamke hawezi kusuka nywele zake?
Nisikia Timotheo wa kwanza ile sura ya pili nasema kujipamba kwenu kusiwe kwa kuvala lulu, kusuka nywele na kuvala vitu vya thamani, si ndio hivyo?
Ndugu Branham, je, hii Timotheo wa kwanza 2:9 ina maana kwamba mwanamke hawezi kusuka nywele zake?
Ndugu Branham, je,
Je, kusuka nywele kuna maanisha maana kusokota nywele?
Je, ile kusuka nywele na kuzisokota kufanya kama hivi hizi wazungu wanafanyaka kani vimoya?
Sasa tazama dada, sasa hili nina furaha hilo lilifuata hili.
Ndio.
Sikulipanga pale, lakini yalifuatana vizuri.
Twende. Ndio yanafuatana.
Tazama, nywele zilizosukwa siku hizo zilikuwa ishara ya mwanamke wa mitaani.
Jinsi balikuwa banasuka wakati Biblia inaandikwa wakati wa Paulo bupagani. Haleluya! Yaani walikuwa nasuka mbaya. Si ndio anasema nywele zilizosukwa wakati huo zilikuwa ishara ya mwanamke wa mitaa, mwanamke wa mpagani kabisa. Twende.
Hayo ndiyo yeye aliyofanya, kusuka nywele zake.
Ndio. Yaani kazi yao ilikuwa ni kusuka, mtu anakalia analunguza hata safuria. Kazi ni kusuka tu.
Na Paulo aliwaambia Wakristo, sasa huko kujipamba kusiwe kwa kusuka, au kusuka na kusokota ni mamoja.
Ndio. Kusuka na kusokota. Mimi nikisokota nikifanya kifundo huku kama vile wazungu wanafanyaka kinasuka na mimi nasuka kama hivi mtata ni vimoya.
Kusuka nywele zao kwa sababu ilionekana kama walimwengu wengine. Amen. Sasa mnapaswa msionekane kama walimwengu.
Sasa haleluya, tunakatazwa kufanana walimwengu. Haleluya. Yaani kusuka ya wadada haipashi kuwa kama ya walimwengu. Twende.
Au kutenda kama walimwengu.
Ama kufanya matendo kama vile baki ya dunia.
Ona, wanawake wanapaswa kuwa tofauti pale.
Ona, Inapofika kwenye swala la kusuka, lazima wajue huyu ni Mkristo, huyu ni mpagani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inapofika kwenye swala la kusuka, lazima ijulikane huyu Mkristo, huyu mpagani. Wanapaswa kuwa tofauti pale. Twende.
La sasa kusuka nywele.
Sasa kaa kusuka nywele.
Sasa leo nywele iliyosukwa ni maridadi.
Yaani nywele zenye basere bako banasuka. Ni za mzuri kabisa. Banasuka.
Na ni mbali na mtindo wa ulimwengu.
Yaani boksi wanasuka na watu wa ulimwengu iko tofauti. Kwa sababu wanaamini neno. Haleluya. Nywele zako kama utazifunika haiko dhambi. Kafunika nani makosa? Hapana. Lakini usizisuke kama mlimwengu. Amen. Twende.
Sasa mmeona wanawake jinsi wafanyavyo nywele zao siku hizi.
Umeona nini? Unaona jinsi iko wanazisokota hizo nywele siku hizi. Haleluya. Haleluya. Hii nawaambia kila siku vitu ya mameshe haiko ya mesaje.
Amen.
Ni hoja za shetani za kuya kukurudisha mulimwengu bila wewe kujua. Ona kisha alikuuliza. Amen.
Amen.
Basi mie sitaweka meshi. Mimi nitaweka nyuzi. Uko pale pale, uko unazungukia pale pale, hiyo ni hoja. Haleluya. Bata kunasa. Utashtuka, wanaanza kukuuliza, na wewe mshiko meshi. Utaanza kukimbia. Unasema, bobe kambo la nani alikwambia?